Leo ili basi kuweza kuwataarifu na umma pia ujue kile ambacho nataka kukizungumza. Kikubwa ambacho tumewaitia mchana wa leo ni kutoa taarifa kwa wanamichezo haswa wapenzi na mashabiki na wanachama wa Yanga kwamba mimi kama kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga pamoja na ndugu yangu hapa Huseni, ambao sisi kwa pamoja wote tulikuwa ni wajumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga wa kuchaguliwa, ambapo sasa baada ya kuwa kuna viongozi wa kuwa klabu walijiuzulu, mimi nikawa ni kaimu mwenyekiti. Lakini sasa kilichofikia kwa sasa tumeamua kujiuzulu. Mimi kama kaimu mwenyekiti na mjumbe wa kamati ya utendaji tumeamua kujiuzulu uongozi ndani ya klabu yetu ya Yanga wote kwa pamoja. Na kikubwa kilichotufanya tufanye hivi ni kwamba nadhani siku wiki moja mbili zilizopita tulikuwa tumebaki wajumbe wanne, lakini wenzetu wawili walijiuzulu, ikapelekea kwamba hata kama ni uchaguzi wa Yanga sasa kujaza ni sita badala ya nafasi nne. Sasa sisi kwa pamoja nasi tukaamua kujiuzulu. Moja ni kwamba tupishe sasa uchaguzi wa Yanga ufanyike wa ujumla na sio wa kujaza nafasi, na kwa maslahi mapana ya klabu yetu ya Yanga na soka la Tanzania, tukaona na sisi ni busara kufanya hivyo, lakini pia ukizingatia kwamba uchaguzi wa jumla wa Yanga ulikuwa ufanyike mwakani, lakini pia mwakani kuna uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo ni mambo ambayo sometimes kama kuna uchaguzi mkuu wa nchi, chaguzi nyingine zinakuwa postponed au vyovyote vile. Kwa hiyo tukaona kwamba tujiuzulu kwa sasa ili basi tukafanye uchaguzi wa jumla ndani ya Yanga. Sasa mchakato wa uchaguzi wa jumla usingeweza kufanyika kama sisi tungeendelea kuwa wajumbe. Kwa hiyo tukatumia busara hiyo kujiweka pembeni ili tupishe basi mchakato wa uchaguzi wa Yanga wa nafasi zote kuanzia mwenyekiti na makamu wake na wajumbe wote nane wa kuchaguliwa uweze kufanyika. Kwa hiyo basi hilo ndio kubwa lilotufanya tuwaite hapa mchana wa leo. Nashukuru, nimwache mwenzangu naye aweze kuzungumza. Asanteni.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokwisha kuongea kaimu mwenyekiti Bwana Samuel Lukumai, leo na mimi Hussein David Nyika kwa wakati huu najiuzuru nafasi zangu zote nilizokuwa nazo, nikiwa kama mjumbe wa kamati ya utendaji, mwenyekiti wa kamati ya mashindano na mwenyekiti wa kamati ya usajili. Kwa hiyo nafasi zangu zote nimejiuzuru. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, group WhatsApp ambao nilikuwa nao bega kwa bega katika kuiendesha timu kwa maana ya kamati ya mashindano, support zao nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wadau mbalimbali wa Yanga, vile vile niwashukuru wanahabari. Mimi ni binadamu, inawezekana nikawa na mapungufu yangu, lakini yale mabaya naomba mnisamee kama niwatendea mabaya mnisamee. Lakini nawashukuru sana kwa msaada wenu mliokuwa mmenipa kwa kipindi cha kamati ya usajili. Nilivyokuwa kamati ya usajili, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo niwashukuru, tuendelee kushirikiana hivi hivi, tuisongeze mpira wetu mbele. Lakini pia niwaambie wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kujiuzuru kwangu sio kwamba nimejiuzuru mwanachama wa Yanga, nitaendelea kuwa mwanachama wa Yanga na niko tayari kutoa ushirikiano kwa viongozi wote atakaoingia kwenye klabu ya Yanga. Na bahati nzuri tunajiuzuru, tumeiacha timu iko sehemu nzuri, tunaongoza ligi, si ndio jamani? Lakini pia bado tuko kwenye FA Cup na tuko stage ya robo finali na tuna mechi yetu siku ya Jumamosi.
Na imani tutashirikiana na wenzangu ambao watakaoingia kuhakikisha tufike malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa ajili ya kuchukua ubingwa na kuchukua ubingwa wa FA. Nawashukuru sana.
Sisi bado ni wanachama na wa Yanga, na kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba tunajiuzulu kupisha mchakato wa uchaguzi mkuu ndani ya Yanga. Kwa mantiki hiyo basi, nadhani huo ni uhuru wangu aidha kuchukua au kutokuchukua fomu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mimi ni mwanachama na mpenzi wa Yanga, kwa hiyo niko tayari kuitumikia Yanga muda wowote. Kwa hiyo ni swala ambalo ala halina kizuizi mimi kuchukua au kutokuchukua fomu. Yatakuwa maamuzi yangu muda huo ukifika.
Huseni, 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 wote wawili.
Swali umemaliza na Hussein?
Kama alivyoongea mwenzangu, kwa sababu nimesema bado ni mwanachama wa Yanga na nitaendelea kuwa mwanachama wa Yanga, kwa sababu unajua ukishakuwa mwanachama wa timu huwezi kubadili, sio kama dini, unaweza ukatoka Islamu ukaenda Kristo. Kwa hiyo swala la kuchukua fomu au kutokuchukua fomu naomba niliache kwa leo, sintaliongelea, lakini mimi bado ni mwanachama wa Yanga.
Mwenye macho haambiwi tazama.
Swali lingine?
Mimi naitwa Naheka wa Mwanaspoti. Nauliza swali moja kwa Lukumai, kwa maana ya sasa amechukua.
Labda niseme kitu kimoja. Kumekuwa na tafsiri ya wanayanga wengi wanayoitoa kuhusu baraza la wadhamini kwamba kazi ya baraza la wadhamini ni kusimamia mali za Yanga. Mali za Yanga ni pamoja na timu ya Yanga, wanasimamia mpaka rasilimali watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa wakitoa tafsiri ya katiba, oh, wale hawawezi kupanga chochote, kazi yao ni kusimamia timu. Mimi nachoweza kusema ni kwamba sisi baada ya kujiuzulu, Yanga ni klabu ya Yanga, ni mali ya Yanga, ambapo tunaikabidhi timu kwa baraza la wadhamini na kuelekea kwenye uchaguzi. Basi utaratibu utawekwa wa timu itakaaje, lakini kama alivyokwisha kusema Hussein kwamba tuna mchezo wa siku ya 30 wa FA Mwanza. Kujiuzulu kwetu uongozi wa Yanga haina maana kwamba ndo tutakaa mbali na timu ya Yanga. Tutaendelea kuwa bega kwa bega na timu mpaka hapo ambapo uchaguzi utafanyika na kupatikana viongozi wa kuendelea kusimamia hii timu. Kwa hiyo nipende kusema kwamba timu itakuwa kwenye mikono salama ambayo basi itaendelea kuisimamia tukishirikiana nao bega kwa bega, kwa maana ya kwamba sisi tumekuwa kwenye timu ya Yanga kwa maana ya kwamba kushiriki mambo mengi kabla hata hatujawa viongozi wa kuchaguliwa. Tumekuwa kwenye kamati ya mashindano kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kuiacha timu, tutaendelea kuwa nayo karibu mpaka hapo ambapo uchaguzi utafanyika. Ndio maana nikatangulia kusema kwamba tunajiuzulu ili kupisha mchakato wa jumla wa uchaguzi ndani ya Yanga. Kama ambavyo nimesema awali kwenye mazungumzo yangu ni kwamba mchakato wa uchaguzi wa Yanga utaanza upya, kwa maana ya kwamba ule mchakato ambao ulikuwa unaendelea TFF, kuna makubaliano na mashirikiano ambayo yatafanyika ili sasa, kwa sababu uchaguzi ni wa uchaguzi mzima wa Yanga na sio kujaza nafasi, ujue ni jinsi gani utaratibiwa. Kwa hiyo klabu ya Yanga itashirikiana na TFF kuliweka sawa, kwa maana ya kwamba kuna watu walichukua fomu wakati ule TFF, wamechukua kulipia pesa zao. Kwa hiyo ni watu ambao watatambuliwa kwenye mchakato, lakini nilichoweza kusema tu ni kwamba mchakato utaanza upya na mashirikiano ya TFF na klabu yatakuwa mazuri tu, kwa sababu yule ndo msimamizi na ndo mlezi wa soka la nchi hii. Nikija kwenye swala la pili la swala la shutuma la hela za club kuliwa kufanywa nini, hizo shutuma hazijaanza leo. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba zinanishinikiza nijiuzulu leo. Ni shutuma ambazo zimekuwepo muda mrefu, lakini pia ni shutuma ambazo zilikuwa zinatolewa na watu ambao labda walikuwa na nia na makusudi yao. Hii ni taasisi ambayo the way inavyoendeshwa sio swala la kusema kwamba fulani amekula hela ya taasisi. Kwanza signatories wa Yanga ni katibu na mhasibu, na hela zote za taasisi zinapoingia Zinaenda kwenye njia sahihi. Mwisho wa siku narudia na kusema, niliwahi kuambia wana Yanga, kama kuna ambaye anahisi hela za Yanga zimeliwa na viongozi waliopo, itafikia wakati ambao kile kitakuwa wazi na mkono wa sheria utachukua nafasi yake. Kwa hiyo ndugu yangu, nipende tu kuambia kwamba hela za taasisi hamna mtu ambaye amezila wala kuziweka mfukoni kwake, zimeingia na kufanya shughuli za taasisi.
Ndio. Tuna
Nipende kuwaambia wanayanga kwa ujumla, tuko kwenye mapambano kwa mara nyingine tena ya ubingwa na FA. Tuendelee kuwa kitu kimoja, tupambane kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya yanafanikiwa. Nimeeleza kwamba utaratibu wa timu itakaje kipindi hichi, basi tuendelee kutoa ushirikiano, namba za kuchangia zile zipo kwa ajili ya kutengeneza timu ya msimu ujao. Kwa hiyo tuendelee kushikamana, mshikamano uwepo. Haya yaliyotokea tunayoyafanya sasa hivi tunafanya kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa kitu kimoja, tuhakikishe basi malengo tuliyojiwekea kwa msimu huu yanatimia pia tukiwa pamoja. Asanteni sana.
Huseni.
Ni kama alivyoongea Lukumai, wana Yanga, wanachama, wapenzi wa Yanga, tushirikiane, tushikamane, tuwe watulivu kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenda kwenye mchakato wa uchaguzi ili tuweze kupata viongozi, lakini tupate viongozi wa kuiongoza Yanga na si bora viongozi. Hilo ndo la kwangu.
Asante sana. Asalamu alaikum. Nianze kwa kusema hivyo, tunakwenda kwenye awamu ya pili ya mkutano wetu huu wa leo na wanahabari. Niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwenye uwanja wa CCM Kirumba tutacheza na Alliance mchezo wa Azam Sports Federation Cup weekend inayokuja. Kwa hiyo timu yetu iko tayari kwa safari kesho alfajiri. Jumla ya wachezaji 20 watakuwa sehemu ya secretariat ya club. Nimesema jumla ya wachezaji 20 watasafiri kwa ajili ya huo mchezo. Kwenye timu au kwenye kikosi hali ni nzuri, kwa maana ya kwamba wachezaji wote ambao wamekuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kusafiri kwenda kwenye huo mchezo wote wako sawasawa na wana hali nzuri kabisa, tayari kwa kupambana ili timu iweze kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo muhimu ambao sisi tunautizama, kwa maana ya kwamba tunahitaji kupata matokeo, twende kwenye hatua nyingine tukiwa tunapiga hesabu za kuhakikisha kwamba tunatoa taji ili tuweze kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Kusema hivyo si kwa maana ya kwamba tunapuuza kile ambacho kinaendelea kwenye ligi, hapana. Sisi tuna nafasi mbili, bado tunacheza ligi na bado tuko kwenye Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile tunapambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kufanikiwa kwenye maeneo yote mawili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, nafahamu wapo wanayanga ambao tayari wameshatengeneza nguvu kwa ajili ya kwenda kuisupport timu Mwanza, wanayanga wa Mwanza na wale wa mikoa jirani na jiji la Mwanza. Timu inakuja Mwanza, kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya kuipokea na kuisupport ili tucheze dakika 90 ambazo zitakuwa na matokeo mazuri upande wetu. Wapo watu wengi wana hofu na uwanja wa CCM Kirumba. Ni kweli kwamba tumekwenda mara kadhaa hatukuwa na matokeo mazuri, lakini huu ni msimu tofauti. Tumekwenda tumepata matokeo mazuri kwenye michezo ya ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu ni msimu tofauti na ile ambayo ilipita, ambayo hatukuwa tunapata matokeo kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo lengo letu ni kuona tunakwenda kuendeleza kile ambacho tumekianza kwenye michezo ya ligi ambayo tulikwenda tukapata matokeo. Kwa hiyo kiujumla kila kitu kiko sawa, na imani yangu kubwa kabisa kwamba mchezo wa dhidi ya Alliance utakuwa ni mchezo muhimu na utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu Alliance pia ni timu nzuri, lakini mwisho wa siku kucheza na Yanga lazima ujue kwamba ni mchezo tofauti. Tunafahamu wameenda kuweka kambi nje ya nchi, Rwanda, si wapi, lakini mwisho wa siku dakika 90 zinaelekeza zitachezwa uwanja wa CCM Kirumba. Sisi hilo halitupi hofu sana, kwa sababu hata kama ungeenda kuweka kambi kwenye sayari ya Saturn, lakini mwisho wa siku lazima ungekuja kucheza CCM Kirumba. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote juu ya hilo upande wetu. Yuko hapa mratibu atakuja kuzungumza kuhusiana na Taratibu ya zoezi la michango ambalo limekuwa likiendeshwa na klabu yetu takribani miezi miwili sasa na sehemu hivi ambayo imepita. Mratibu.
Habari za kushinda jamani. Mimi kazi yangu ni ndogo tu ambayo afisa habari amenipa hapa ya kutaja kiwango ambacho kipo kwenye taasisi zetu za fedha ambazo tumewaomba watusaidie. Kama mnavyojua tulitoa mchanganuo mwanzo na sasa hivi nataka nitoe mchanganuo. Mpaka tarehe 26 mwezi wa 3 jana 2019, jumla ya milioni 60 89,047 zimechangwa na wadau mbalimbali kwenye taasisi hizo za kifedha. CRDB kuna milioni 54,594,079, M-Pesa milioni 2,530,550, Tigo Pesa milioni 2,964,418. Balance iliyoko CRDB ya milioni 54,594,079 inajumuisha transfer ya milioni 10 kutoka M-Pesa na milioni 10 kwenye Tigo Pesa. Kwa sababu tumekubaliana na hizi taasisi mbili kwamba ikifika milioni 10 wanazitransfer kutoka M-Pesa na Tigo Pesa kwenda CRDB. Na kuna mchakato sasa hivi, kuna kamati imeundwa kumsaidia mwalimu. Kuna kamati nadhani hiyo itazinduliwa rasmi. Nadhani wanafanya mchakato, wakiwa tayari wataiannounce hiyo kamati, alafu wataendelea. Wameona kwamba michango inaenda lakini iko slow slow. Kwa hiyo wao wamebuni njia nyingine ambayo itasaidia kuboost hapa ilipo, kwa sababu tunahitaji michango kama tulivyosema mwanzo, mwalimu alivyokuwa anatangaza mwanzo, ili tusaidie tujitegemee wakati wa msimu ujao, tuanze kama alivyokusudia mwalimu. Kwa hiyo hicho ndo kiwango ambacho kipo kwenye taasisi hizo za fedha.
Asante sana mratibu, nadhani wote tumesikia. Niseme tu kwamba hili ni jambo jema kwa sababu ni haki, Yanga ni timu ya wananchi, ni haki ya mwananchi kuichangia timu yake au kufanya kile ambacho moyo wake unamwelekeza kufanya kwa ajili ya timu yake. Kwa hiyo niwaombe wanayanga waendelee kuisupport timu kwa nguvu, kwa sababu tunahitaji na lengo ni kuona tunapata kiasi ambacho kimewekwa bilioni 1 na milioni 500 ili kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi Juni tunatengeneza timu ambayo inakuwa ni timu imara, timu ambayo itakuwa inaweza kutupatia matokeo kwenye mashindano yoyote yawe ya ndani ama ya kimataifa. Na hasa ukizingatia kwamba sasa hivi nimetoka kusema mwanzo kwamba tuko kwenye race kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya kwamba tutakapopata taji tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima utengeneze timu yenye nguvu, lazima utengeneze nguvu kwa maana ya kwamba uwe na uchumi ambao utakuwezesha wewe kufanya kitu chochote ambacho kitakuwa kinafanyika au kinahitajika kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, nikaribishe maswali sasa kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa. Naeka.
Mimi swali langu ni hiyo ni michango in total au kwa mwezi huu tu?
Toto ambayo toka tulivyoanza mchakato huu wa kuchangia, hii ndo balance ambayo ipo katika taasisi hizo za fedha.
Umepata vizuri? Swali lingine? Ndio.
Kuna yale makusanyo ambayo yanafanyika uwanjani.
Fedha hiyo unajua ni watu tu binafsi wanachanga.